Yes, hello my people. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Tumekuwa na vitu mob, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu zote. In one way or the other tumeweza kuzikamilisha na zingine bado ziko hanging, lakini mahali tumefika pia tuna appreciate. Ndani ya building leo niko na wanadada wawili warembo sana and sitataka kusema ni akina nani, wacha wenyewe wajiintroduce, lakini kabla hawajajiintroduce kuna mmoja nimekawia sana kama sijamuona. Na leo hajajifunga sijui tangu washikane hapa kuna maneno. Anyway, ni sawa. Sio mwingine wala ni Nasra. Sasa mama, hii nasalimia.
Poa sana mambo.
Bedhi nilisikia ati hufai kusalimia mwanamke ameolewa, ni kweli?
Yeah, hata si mwanamke yani hufai kusalimia mwanaume.
Oh, nyinyi sasa. Oh, so ni vile mko na shida na nani ndio maana umenisalimia. Acha ni accept hapo. Karibu sana. You looking beautiful.
Asante. Thank you.
Ni mashida tu mingi kidogo lakini yanaisha, si ndio?
Yeah.
On the other side, sio mwingine wala tumekuzoea. At least hiyo uli, si ndio?
Sahii niko nimejipa nguvu kabisa.
Uko ngangari? Nao niambieni ni nini kimewaleta hapa? Ehe, kwa sababu jana kulienda venye kulienda. Now tell me what is going on ama what is happening.
Mimi nimekuja hapa sababu ninataka ku deal na Paul. Vile mimi kwanza niko na ile yenye nataka kudeal nayo personal.
Wewe ama nyinyi? Hiyo ni personal.
This fight is personal for me.
Okay.
Na Nasra na yeye niko sure the fight is also personal for her.
Personal yako nani gani? Ndio tusikie.
Anakuja?
According to kuna vile aliniambia nimpigie nimwambie 1 2 3, but sikumwambia mingi. Wewe uliongea naye tena?
Nini?
Ukasema nini?
Nilimpigia na nikamuuliza kama mmeongea, akasema yeye, na nikamwambia akuje, kama akuje tuongee, kwa sababu alikuwa ameitisha kutaka kuongea na mimi.
Okay. Okay, definitely.
Kwa hivyo anakuja. Lakini hajui kama niko hapa.
Mimi sikumwambia kama utakuwa hapa.
Good.
Mimi anajua tunakuja and I'm trying to trick him kwa sababu si nilikuwa nielezea Nasra pale vile kumeenda.
Mm, yeah.
Ile vitu yote tulikuwa tukifanya kumbe itakuja imkere.
Ah,
Kumbe vile tulikuwa tunacheka hiyo yote.
ilikuwa inamsinya.
Alikuja ilikuwa inamsinya na akaichukulia negatively sana.
Personal, okay.
Nilikwambia tu alikuwa ananiambia ananitisha. Hiyo yote nilikuwa nimekuambia.
Ah, mm.
Sasa ile siku kuna ile siku tulienda Eastleigh, hiyo video hata sikuwa nime upload. Kuna siku tumeenda Eastleigh na yeye kwa sababu kuna mtu alikuwa anataka kumpea mentorship.
Mhm.
Okay.
So, hapana, after therapy sasa tulikuwa
Therapy.
Mm.
Oh, yeah.
tumeenda Eastleigh juu Nasra alisema anataka biashara ya nguo.
Oh, yeah.
Na sasa si mimi tulikuwa tunategea zile pesa zenye tulikuwa ziko mgogoro between me and Paul ndio tukuje part of it, especially part ya Paul.
Okay.
Juu yeye ndo alienda kuoa nani?
Nasra.
Nasra. Yeye ndo amemzalisha watoto.
Okay.
Sasa juu Paul alikuwa ile desperate desperate, anataka hiyo kesi tutoe kwa koti nini nini, madilo yetu wa discuss. Mimi niseme part of my conditions, kama anakubali kiwango ingine ya pesa yake iende wapi?
Kwa Nasra.
Kwa Nasra hivyo. Alafu bado wasukumane huko na makesi yao ya watoto. Mi nikasema mi huyo mtoto tuko naye na yeye, mi sitashughulika kumpeleka popote.
Okay.
Nitasonga tu na maisha yangu, sitaki achunge hao, mimi nitajitake to care.
Okay.
But sasa unaona Nasra tangu hiyo time yote pale kwa channel alikuwa anaangalia tena anaumika sana. Ananithreaten hapa na pale, sikuwahi mtake serious.
Okay.
Ile siku after tumeenda Eastleigh, tukaenda tukaona huyu mtu tulikuwa tumeenda kuona ndo akupe mentorship ya biashara.
Kweli. Mm.
Nilikuwa umesema nataka mtu akuelezeleze mambo ya biashara za Eastleigh badala ya tu kupewa pesa uende maybe ukarudi ile biashara ulikuwa unafanya kuuza mabuyu nini, ufanye ingine yenye
Mm. Mm. Ati zinaweza nisongesha mbele.
inaweza kusongesha mbele, lakini nayo si vizuri kuingilia biashara yenye hujui.
Oh. Mm.
So the same way we said, tufanye na wewe ufanye therapy.
Yeah.
Tukiwa Eastleigh nikakuuliza ukaniambia umekuwa ukifanya na hata ulikuwa umebakisha few sessions which maybe sasa umebakisha hata moja maybe.
Yeah. Nimebakisha moja. Ilikuwa hata niende jana lakini due to rain.
Yeah. Hujaenda.
Yeah.
Sasa Hizo zote alikuwa anaziona tukiziweka. Tukitoka Eastleigh nikitaka kuupload ndo nilijua sijui. Ndio nilijua sijui. Na nikienda kuangalia nikapata ukweli amehack. And the way he did it ni vile mimi sikuelezea watu sana, but nitawaelezea kidogo tu. The way he did it, hapo kwa nyumba kuna simu moja iko na line, na hiyo line moja ndio ilikuwa inatumwa verification.
Mhm.
Nayo hiyo simu kumbe inakaa iki
Eh.
Pole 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 pole.
sawa. Sasa hiyo simu mostly
Kuna game yangu inaendelea. Nimeconfirm kama nani amepiga mwingine.
sawa. Oh, ukweli.
Pole lakini okay.
Sasa hiyo simu inakaa sana sana na watoto. Mimi kama nimeenda, imagine, sasa nimekuja kujua, kuinvestigate baadaye nione vile alifanya ndio akahack, hata vile nasema amehack email zangu.
Mm.
Alicall mtoto hapo na akamwambia kitu ikitumwa hapo amtumie kwa WhatsApp.
Mm.
Mimi niko mbali. Na unajua mtoto anajua babake. Na mimi hizi story zote sijai involve watoto, tena watoto wangu ni wadogo. Sijai involve ati kunaenda ABC. So they don't know much. Hata mtoto akiuliza babako wapi, mimi namwambianga, nampeleka tu hivi, simwambii tumekosana. Nawezaje ambia mtoto wa 4 years ati mmekosana? Tena unaenda kuambia mwingine mtoto wa like 9 years kumwambia ati mmekosana. Those things I keep them private so they don't know a lot. So alipiganga simu ya mtoto akamwambia ile na kitu itatumwa hapo amtumie wapi? Kwa WhatsApp. And that's how nilikuwa nimesecure email yangu. Kwanza hiyo moja ilikuwa nimesecure. Hivyo ndo alipata code na mtoto akamtumia, akachange password, akaenda tena aka-update information. Hiyo second step verification akaweka namba ingine. So do you know, nilikuja nikapata email yangu akiko, unajua ikichange password na unasema log off from all other devices. Hivyo ndo iliji log off. So nikuja ku login, code inatumwa kwa namba sijui. Kwanza nikakuwa nasema ni ukweli nakuwa na namba kadhaa. Zingine hata napata kama ni tablet kwa nyumba iko tu na namba.
Mm.
Nikaanza kujiuliza ama ni hizi namba. That's when I discovered. And then baadaye nikasikia mtoto akaniambia babake alicall na akamwambia namba ikitumwa hapo amtumie. And that's why I lost the hiyo email yenye iko na channel.
Mm.
Si mimi nikaanza sasa kuongea na yeye nikifuatilia kwa sababu na ni kitu sikuwa na expect. Kumbe akili yake pia si mbaya sana.
Alikuwa amekutarget.
Alikuwa amenitarget na alikuwa anakumbuka, akasema wacha ajaribu tu hiyo njia.
Mm.
That's how it went. Now when we came here yesterday, Paul aliongea vitu mingi. Paul ako na maringo.
Hmm.
Alisema ati atafanya kitu ndio nikuwe namtafuta. Juu unajua tulikuwa tumefika pahali hatuongei sasa tunaongea nini?
Na anakaaje kimwili, amenona, amekonda?
Hapo tu vile alikuwa tu. Hapo tu.
Alisema kuna marafiki.
Akaniambia kumbe alikuwa akaniambia ati alikuwa na marafiki.
Dakika moja nakuja.
Mhm.
Na sasa alitamani afanye kitu ani hit back. Ani hit back. Akini hit back ndio mimi nianze kumtafuta. Do you know he said condition ni kama nataka mambo yote ikuwe sawa, ati nimtafute tuongee na nimrudie. Nimtafute nimrudie tuongee, we forget everything, we move on. And me sitaki kufanya kitu kama hiyo.
Okay, jana venye mlikutana ndo mliongea hivyo?
Hata tu si ati tuliongea, silikuwa tu hapa kwa Jay.
Eh.
Alikuwa anajigamba hivyo, anajigamba hivyo. And me nilikuwa nataka evidence. Evidence. Kitu ya kwanza juu alikuwa nikimuuliza akiwa mbali anakataa. I wanted to have evidence and that's why I tricked him.
Lakini sasa yeye hajajua ya kwamba this is a trap.
Hajajua kwanza kwamba namtrap.
Na na he's falling into your trap.
Hajajua. Saa hii jana nilimwambia nitamshikisha. Nikamwambia unakumbuka ukiwa umeiba certificate zangu? Unakumbuka ukiwa umenifanyia zile vitu umenifanyia na ukakaa ni kama unaona ati unashinda.
Mm.
Unaona vile nilikufanyia?
Mm.
Nikamwambia baba alikuwa na kiburi mingi. Alikuwa na kiburi mingi. Kwanza yeye alisema mambo yako hataki kusikia.
Yangu. Sioje.
Alisema mambo yako hataki kusikia.
Aya, Nasra, na wewe mazuri yako chenye unamtakia ni nini?
Hata nasikia anasema ati mambo yangu anataka kusikia na kufa tu na kicheko.
Kwa nini? Labda utuambie unacheka nini? Wewe unajua
See, we have been surviving almost a year and a half now without him, and life goes on.
okay. Kweli.
Ukweli.
Yeah, kuja aseme hivyo, sintamwongojea. Mm. Let him come.
Mambo ya koti mnapelekana aje naye?
Koti si amekataa kujionyesha.
Aha.
Kwanza sasa is wanted, most wanted.
Ah.
Mm.
Okay, anafanya nini? Ana like anakataa kiaje?
Akuji sasa anatuma lawyer, so that means that hataki kufika.
Na judge anasema hataki kuongea na lawyer.
Yes, lazima akuwe hapo.
Anataka wote waandamane hapo.
Ndio ajue kama atacater for the kids or not.
Juu hii ni kesi ya watoto. Sasa kesi ya watoto, unajua hii si
Yeah. Sasa kesi ya watoto utaketi utafanya na lawyer?
eti lawyer ndo atajicommit.
Sasa mimi na
I think dakika ngapi zimepita sasa hivi hapa? Wacha tuone.
Sasa nataka mi kitu nataka.
Aha.
Je. I'm hoping ata fall into trap.
Cause mimi nilikuwa nimemcall nikamwambia come
Ulimwambia mimi nimesema tunataka kuongea.
vile tu ulikuwa umesema. But I don't know kama naweza muharakisha, naweza.
Nataka harakishwe, nataka harakishwe, nataka akuje. Unajua sitaki ashuku. Saa zingine ile time unafanya kitu inafaa na unafanya unafanya unamaliza, because unaweza kaa hivi udelay na mtu afikirie na hii kweli ni ukweli. Jana niliacha huyu mtu akisema hatuwezi rudiana, saa hizi nasikia anataka tuongee. Mimi nataka akuje hapa akijua tunakuja kuongea.
Okay.
Lakini si niko na evidence. Ule askari umeongea na yeye, ule mwenye umenipea.
Hata ni yeah, nimeongea na yeye.
Najua nao askari nao ukweli wanakuwa na mambo mingi.
Acha tufanye hivi, hata umenikumbusha. Wacha nicall karao nimwambia nini?
Akuwe ready.
Nimwambie tu akuwe ready.
Akuwe ready.
Oh, si mko na issue. Ako wanted. Si ndio?
Mi nataka ashikwe.
Nimekwambia kwa most wanted.
Okay.
Hata ndaweka picha zake kila mahali.
Hello, director.
Mkubwa.
Habari yako?
Mzuri sana. Kukoaje?
Ah, bado tuko kwa barabara.
Okay. Oh, mko tayari?
Yes. Si mbali, si mbali sana.
Sawa sawa basi. Wafanya hivi.
Yes.
Akifika tu hivi na kutext, sawa?
Ah, akifika tu unanitext.
Haina noma.
Ah, chonjo chonjo chonjo.
Asante. Simesikia? Hapo iko prepared, eh?
Sasa shida ya askari sasa saa zingine huku Kenya justice system yetu nayo iko ni kama iko slow na iko
Very slow.
Ah, ah, ah.
ingine.
Kwetu iko sawa. Kenya gani hiyo muko nyinyi?
Ai, unajua mimi makesi mingi niki end up hata kama ni kitu ya biashara mmekosana na mtu ama maybe mtu amechukua vitu zako like you supply anakosa kulipa, sometimes inabidi hapa na pale utumie nini?
Eh. Mm. Mm. Mhm.
Utumie makarau. Most of the time ukienda kuripoti unasikianga tu askari anakuambia wewe ukijua pahali tunaweza mpata utuambie. But I thank God this is going to work because ukisema hao askari waende wakatafute huyo mtu huko, but unless kama ni Al-Shabaab criminal mkubwa ndo wanatumia resources zao.
Mm. Mm.
But sasa kama unasema amenifanyia amenifanyia, hata kama ni ukweli umefanyiwa, saa zingine inabidi ushirikiane na askari.
Mm. Yeah.
Mimi ni mara mingi unajipata at one time I had to trick somebody.
Okay.
Ni mtrick yeye, hata si mimi, anaenda pahali akidhani anaenda kupatana na mtu.
Mm. Mhm.
I used to one of my friend
Mhm.
anaenda pahali akijua anaenda kupatana na mtu mwingine, na mimi sasa naenda tu hiyo place, ndio huyu mtu akikuja na mimi nimesha organize askari ndio amshike juu askari nao kaenda kutrack mtu amtafute, hey, utalala.
Okay. Askari. Ngumu.
But this one aki I'm just hoping
Ah, mimi wananitrakianga mbio sana.
Aki, let's pray.
anakutrakia mbio, lakini wafanya vizuri, at least wasaidia.
Eh, lakini sasa unajua si tuko na maneno na wao, so to appreciate, yeah.
For now I'm just hoping hii plan itawork. Unaona vile jana alijigamba, hiyo ni evidence.
Mm. Mm.
I don't know what he's going to do, sababu pia alikuwa ananiambia ati mimi na yeye bado tuko, nijue mimi na yeye bado we are not divorced, ati mimi na yeye bado ni bwana
Okay. Mhm. Si hata nyinyi ni confirm.
Na bibi.
na bibi. Na hiyo email nasema ati inanifanya ni lose biashara, hiyo biashara tulikuwa tunafanya pamoja.
Mm. Mm.
Kwa hivyo inakaa kako na ka feeling bado na wewe.
Ai, si ati feeling. Huyu Paul anatakanga turudiane, atakangi mambo yangu niishe.
Sasa you need to use that chance.
Na mimi nilikuwa nadhani
Lakini kwako mimi sijui, lakini nikiangalia kwa umbali labda ni pesa.
Of course. Unajua lazima kila mtu akuwe na ile kitu anataka.
Okay. Si tufanye hivi juu ya muda, siwache nisikie amefika wapi, kwa sababu tuna record hapa in case nione ako mbali,
Na hiyo Hebu sikia pahali amefika. Tuendelee tu kumngoja.
tunaweza mngoja kwanza, niambie bwana kwanza apumzike, akae chini, kwa sababu hatujui. Alafu akija, nafikiri ni vizuri kwanza huyu ajifiche. Utajificha tu.
Nitaingia chini ya meza.
Ah, hakuna kania hapa kando.
Oh.
Relax hapo kiasi, tumsikie vile atasema hapo.
Mimi nataka kuona Paul behind the bus.
Sasa unajua mimi hata nikisikia sauti yake labda nitashukua na ile
No need.
Mimi nataka kuona Paul behind the bus.
Control.
Kwanza hii kesi yangu urudi umuongeze hiyo yako, ndo
Mhm.
aki not.
akienda huko ndani Akae huko atajua juu.
Aki not more than me.
Nakwambia hiyo namba yenye hiyo namba ataiproduce.
Okay.
Na hata cheza na mimi tena. Unajua Paul kuna vile amekuwa akini anibeba hivi.
Okay.
Sijui ni kwa nini ananifanya hivi, anakanda kama unga ya nini ya chapati.
Shida hii simu yangu inapigwa na watu wengi.
Ananipindua kama unga ya chapati.
Sasa hii ndo tutamkanda leo.
Alafu anaona akiwa mjanja sana, anaona akiwa mjanja sana.
Wewe. Ya mega hii. Acha tusikize. Lakini kwa sababu ya copyright wacha ni nini? Yeah. Okay, sahi. Eh, hello.
Halo sir.
Yes, vipi kaka?
Director.
Yes, habari yako ndugu yangu?
Niko mwezi wa afya, nashukuru.
Sasa uko wapi bwana?
Yes.
Tumekungoja sana. Umekaribia?
Eh?
Umekaribia, tumekungoja sana hapa. Niko na mrembo wako anasema amekumiss sana.
Huyo si mbwa wangu, huyo mka wangu huyu tu.
Eh. Eh?
Unajua tuliongea tukasikizana, tukikutana mambo yatanyooka yakuwe sambamba.
Eh. Okay.
Amefika?
Ah.
Niko hapa, kuja.
Director.
Eh?
Sasa kwa hivyo mambo yako sawa.
Tena tunaye.
Eh.
We kuja, kuja, kuja tuone. Si ulisema vile ulisema?
Oh, niko karibu kufika.
Uko karibu?
Niko karibu tu, niko karibu. Around 30 minutes nitakuwa nimefika hapo.
Sawa.
Okay, sawa sana ndugu
Okay.
Kuja tu tuongee.
yangu.
Okay.
Mimi sitaki mambo ya makosano tena.
Si vizuri, unajua wewe ndio uko na maneno. Mimi sina maneno, wewe ndio uko na maneno.
Sawa, kama ni maneno kuja tumalize.
Lakini mke wangu, sawa, wacha nifike.
Sawa, we kuja.
Okay.
Ananiuzi. Ni vile ananiuzi tu, ni vile sitaki kuongea vibaya kwa hiyo simu.
Eh?
Unaweza ongea
Eh,
Hiyo simu yako next time itavunjika.
vibaya akose kukuja.
eh, naweka mbali.
Wacha akuje.
Mm.
Wacha akuje
Mhm. Mm.
akidhani ati mambo. Unajua, I think akili yake pia ni simple sana.
Mm. Okay.
Anaona tu ati atafanya hizi vitu zote na mimi sasa namrudia ndio tukue na amani.
Yeah. Mhm.
Wacha hiyo amani isikue.
Acha amani isikue.
Acha hiyo amani isikue. Kama mimi nilikuwa nimeamua ku move on.
Aha.
Sasa anawezaje anataka nirudishe huko? Mimi siwezi rudi. Na mimi siwezi rudiana na Paul.
Uwezi.
Siwezi kurudiana na Paul. Mimi sitaki.
Mimi sitakuwa na maneno mengi. Wacha tukae chini tumngoje akifika, tutajua venye kutaenda next. Si ndio?
Mimi sitaki kurudiana na Paul, lakini wakirudiana Nasra ni sawa.
Tufyakwa. How?
Mimi nataka ku move on na eventually.
Eh. Uh-huh.
Eventually ni siwezi sema nime give up na mapenzi.
Mm.
Ukweli.
Bado wewe ni mdogo.
Hai.
Eh?
Watu
Soon tutapata mzee.
mwisho lazima nipate mzee.
Aya, wacha tufikie hapo. Acha tumngoje Bwana Paul,
Hiyo ni pepo mbati bwana Paul. Hai.
Bwana Nasra.
Hebu tema mate chini.
Ah, mate yangu iko kwa mdomo wangu.
Huyu mtu tena ni Mkisii, this guy si mwaminifu.
This guy is not to be trusted. Eh? It's okay then. Thank you guys for your time and your love. Eh? We wait. Let's wait for this guy. Tuone vile kutaenda. Appreciate for everything. One Kenya, one love. Unajua.